Ni matumaini yangu umeamka salama mpenzi mtazamaji wa MCL Digital. Karibu tuweze kufahamu kile kilichojiri katika magazeti yetu kwa siku ya leo ya Disemba mosi mwaka 2017. Utakuwa nami Aurea Simtoe ili tuweze kufahamu kile kilichojiri katika gazeti la Mwananchi, gazeti la The Citizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Studioni niko naye mmoja kati ya wahariri kutoka gazeti la Mwananchi, Kulwa Magwa. Yeye ataenda kutufahamisha kile kilichojiri kwa siku ya leo. Karibu Kulwa.
Asante Aurea. Katika gazeti la Mwananchi siku ya leo tutakuwa na habari nyingi. Miongoni mwa habari hizo ni pamoja na habari kubwa inayohusiana na mbunge wa Singida Mashariki, Mheshimiwa Tundu Lissu. Nadhani Watanzania wanajua kwamba Mheshimiwa Lissu yuko Nairobi anatibiwa. Na kumekuwa na mvutano kidogo na ofisi ya bunge kuhusiana na matibabu yake. Sasa ndani ya gazeti la Mwananchi ofisi ya bunge imezungumza kitu kuhusiana na Tundu Lissu. Vile vile tutakuwa na habari inayohusiana na mfanyabiashara mmoja wa Zanzibar aliyekuwa akisafiri kwenda nje ya nchi, lakini mfanyabiashara huyo alikuwa na vito vya dhahabu vingi pamoja na fedha za mataifa zaidi ya 15. Sasa hivi vitu alikuwa anavisafirisha, inadaiwa kwamba alikuwa anavisafirisha kinyume cha sheria. Tutakuwa na habari kwa kina kuhusiana na tukio hilo. Lakini vile vile ndani ya gazeti la Mwananchi kuna habari inahusiana na mtuhumiwa mmoja aliyekunywa sumu mbele ya majaji mahakamani, na hatimaye huyu mtuhumiwa alifariki, lakini ni namna gani aliingia na ile sumu ndani ya mahakama. Kwa hiyo tumejaribu kuchambua na kueleza kwa kina kuhusiana na tukio hilo. Lakini pia ndani ya gazeti la Mwananchi tuna habari nyingi ikiwemo ya wabunge wa Chadema waliokamatwa huko Morogoro. Kuna nini kinachoendelea? Ukiingia ndani ukipata gazeti lako la Mwananchi utapata habari kwa kina. Vile vile katika kurasa zetu za michezo tumechambua kuhusiana na timu yetu ya taifa ambayo imekwenda kwenye michuano ya Challenge huko Nairobi, na vile vile kuna habari inahusiana na kocha wa Chelsea amezungumzia jinsi waamuzi wanavyochezesha mechi mbalimbali katika ligi kuu ya Uingereza, lakini namna gani wao kama Chelsea wanawazungumzia hao waamuzi.
Mpenzi mtazamaji, huyu ni Kulwa, yeye alikuwa anatujuza kile kilichojiri katika gazeti la Mwananchi. Lakini kabla ya kuungana naye Gaudiosa Lamtey ili aweze kutufahamisha kilichojiri katika gazeti la The Citizen, tupate tangazo kutoka studio.
In a world of variety and information overload, communication and connections are everywhere. Chances, opportunities, or just mere luck are all possibilities. Clarity, reliability, and confidence is key. Taking chances moves you forward. But reliable and informative sources get you there. More content, better business for you. The Citizen. It's the content that counts.
Baada ya kupata tangazo hilo, studioni niko naye mwandishi kutoka gazeti la The Citizen, Gaudiosa Lamtey. Gaudiosa, niambie kipi leo kimejiri katika gazeti la The Citizen?
Aurea na mtazamaji wa MCL Magazetini, kama unavyojua serikali inaimba wimbo wa uchumi wa viwanda. Sasa leo waziri mwenye dhamana Mwijage amesema serikali inamalizia mazungumzo na mwekezaji atakayejenga kiwanda cha simenti kule Tanga ambacho kitakuwa ni kikubwa East Africa nzima. Kitakuwa na uwezo wa kuzalisha tani milioni 7. Sasa ili uweze kujua hatua ipi imefikia na ujenzi utaanza lini, ukipata ya gazeti la Citizen utayapata hayo yote. Lakini Aurea, si hayo tu, tuna habari yetu ya pili ambayo hii inahusiana na, kama unakumbuka, kulikuwa kuna mchakato wa ujenzi wa bandari ya Bagamoyo. Kumekuwa kuna mvutano hapa na pale, mambo ya fidia na nini, lakini sasa imefikia mwisho. Huku nako ujenzi unatarajia kuanza mwakani. Kutakuwa kuna ujenzi wa bandari, kutakuwa kuna ujenzi wa viwanda vingi. Kwa hiyo hayo ni mengi ambayo yanapatikana kwenye Citizen. Lakini pia tuna habari yetu ya tatu, hii inahusiana na mfanyabiashara maarufu kule Zanzibar. Amekamatwa airport akiwa na kilo 8 za dhahabu. Inasemekana alikuwa anazisafirisha nje. Aurea na mtazamaji wa MCL Magazetini, pia tuna habari kwenye upande wa michezo. Kwenye upande wa michezo wanasema kwamba ile timu ya Kili Stars kwa takriban miaka 7 haijawahi kupata kombe. Sasa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana Mwakyembe ametoa yake ya moyoni.
Sasa ili msomaji na mtazamaji wa MCL Magazetini apate kujua ni nini ambacho kipo kwenye The Citizen ikiwa na muonekano mpya kabisa, akipata kopi yake atayapata haya yote ambayo tunaongelea hapa kwa ukubwa zaidi, ili aweze kujionea nini ambacho tumeweza kukiandaa kwenye The Citizen.
Mpenzi mtazamaji, baada ya kumsikia Gaudiosa Lamtey akituambia kile kilichojiri katika gazeti la The Citizen, sasa tunaungana naye mmoja kati ya wahariri kutoka gazeti la Mwanaspoti, anaenda kutuambia dondoo za leo.
Okay.
Karibu.
Katika gazeti lako Mwanaspoti, kama kawaida, gazeti ambalo linaongoza kabisa katika habari za michezo na burudani hapa nchini, tuna mambo mengi ya kitaifa na kimataifa kama kawaida, lakini kubwa, kiungo wa Simba Mzamiru Yassin ameipa klabu ya Yanga masharti matatu, kama akitimiza basi atavaa jezi ya vijana hao wa Jangwani. Ni masharti gani? Mwanaspoti itakupa kwa undani. Lakini kocha wa Simba Joseph Omog ametua kule nchini Cameroon, lakini ameacha maagizo mazito kwa msaidizi wake Juma, na ni maagizo gani? Mwanaspoti itakueleza. Kule Ulaya kesho kutapigwa game moja ya maana kabisa pale Emirates kati ya Manchester United na Arsenal, na kocha wa Arsenal mzee Arsene Wenger amezungumza maneno machache kuhusiana na mechi hiyo, huku akimuonya hasimu wake huyo wa ligi kuu ya Uingereza. Nini kimetokea? Mwanaspoti itakueleza. Lakini kiungo fundi kabisa wa Arsenal Mesut Ozil juzi ameonyesha mpira mmoja wa hali ya juu, na kuna mengi sasa anazungumza kuhusu yeye, ikiwemo pamoja na dili kibao za uhamisho. Ni nini kimetokea? Mwanaspoti itakupasha kwa undani.
Asante Joseph Damas. Mpenzi mtazamaji, mpaka hapo tunafika mwisho wa MCL Magazetini kwa siku ya leo. Usikose kupata nakala ya gazeti lako la Mwananchi, gazeti la The Citizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Pia usikose kutembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, na tovuti za magazeti hayo zitaendelea kukupa habari kila zinapojiri. Pia usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hapo chini ili uweze kupata uhondo kutoka MCL Digital. Asante na asubuhi njema.